Ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Jumapili iliyopita ilikuwa Jumapili ya Matawi, Jumapili ambayo tumeanza rasmi kipindi cha Juma Kuu na kumaliza rasmi kipindi cha Kwaresma. Nichukue wakati huu kwanza kabisa kuwapongeza wale wote ambao wamejitahidi kuishi vizuri maagizo ya Mama Kanisa wakati wa Kwaresma. Tuliwahimiza watu waongeze kusali, wafunge na wawe tayari kufanya matendo ya huruma. Wengi wamejitahidi kwa hilo, na kiroho roho zao ni kama bustani sasa iliyoandaliwa vizuri na kuwekwa mbolea. Wiki hii kubwa sasa, wiki hii kuu, Mwenyezi anashusha baraka zake nyingi sana, zinaanguka katika udongo huu mzuri, na watu watapata neema na mambo yao yatafanikiwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi na uhakika kwamba hamkupoteza muda wenu, na naamini kabisa Mwenyezi tutaona katika maisha ya kiroho na ya kawaida atatubariki na kutujalia mambo mengi mema. Pia nawashukuru kwa jinsi mlivyojitoa, kwa sababu kile mlichojinyima kimetumika kwa watoto yatima na kitatumika pia kwa magereza. Kwa hiyo hamkupoteza nguvu zenu, bali mmefanya jambo jema kuwasaidia hawa ambao ni wahitaji. Ombi langu kwenu ni kwamba tushiriki vizuri sasa maadhimisho haya ya Juma Kuu. Bado tuna Alhamisi Kuu tutakapoadhimisha siku ile Yesu alipoweka Ekaristi Takatifu pamoja na upadre. Tutakuwa na Ijumaa Kuu tutakapoadhimisha mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Jumamosi usiku tutakapofanya kesha ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na Jumapili ya Pasaka ambayo ni kilele. Ni sherehe nzuri nyingi, na zote hizo zina baraka nyingi sana. Sasa basi, nachowaomba, Pasaka ni sikukuu kubwa, naomba tusherekee vizuri tukikumbuka kwamba ni sherehe ya familia. Isiwe tena siku ya kulewa na kufanya yale yote ambayo tulinyimwa tusifanye wakati wa Kwaresma na ambayo Mama Kanisa anatuambia hayafai. Lakini pia niombe yale yote tuliyofanya wakati wa Kwaresma tuhame nayo. Kama tuliongeza sala, tusirudi nyuma tena. Kama tulifunga kuwa wakorofi, sijui kutukana watu hovyo au choyo, tukasema tunafunga Kwaresma, tuendelee na hayo mazuri. Tusiseme sasa tumemaliza Kwaresma, tumeingia Pasaka, basi tunarudi tena kwenye matope ya dhambi. Tusifanye hivyo. Badala yake yale yote mazuri tuliyofanya wakati ule, naomba tuyaendeleze hata baada ya Pasaka. Tukifanya hivyo tutapata baraka nyingi sana. Natakieni wote siku njema, Pasaka njema, na Kristo mfufuka atawale maisha yenu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nipende kuchukua nafasi hii kupongeza vyombo vyote vya habari kwa kazi nzuri mnayofanya. Kazi yenu inafanya watu hata wagonjwa walio nyumbani hospitalini wapate neno la Mungu, wapate mafundisho, wapate faraja, na hata nyimbo mnazoweka zinawaburudisha kiroho na kuwalisha kiroho. Kwa hiyo napowapongeza, naomba muendelee na juhudi hizo, na Mwenyezi Mungu awabarikini sana.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.